Habari njema ni VAR kick-off meeting leo inaenda mnaanza rasmi kufanyika. Pengine Mtanzania angependa kufahamu VAR kick-off meeting ni kitu gani?
Yeah, hii ni actually hao wataalamu waliokuja ndio wataalamu wanaohusika ku approve matumizi ya VAR. Bila wao hamwezi mkaanza kutumia, na ndio maana hii mnaiona imechelewa sana, kwa sababu kabla ya hawa pia kuna mambo mengine yameandaliwa, na baada ya hapa pia kutakuwa na utaratibu wa kutrain marefari kuitumia hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitachukua process ndefu kidogo. Kwa hiyo hii meeting maana yake ni kuja kuangalia mazingira na kuangalia utayari wetu na mwishowe waje watoe approve ya kuweza kufanyika VAR hapa.
Na
Ni waamuzi wa sifa za daraja kuu, ligi kuu ndio ambao wataweza kupata hayo mafunzo, lakini kuna wengine watakaoona hawa wakufunzi inafaa, basi wanaweza wakajumuishwa pia.
Kwa upande
Viwanja vyenye sifa ya kuwekewa, naomba hili nisilijibu, maana yake liko kiufundi zaidi na hatujakaa tukazungumza ni wapi na wapi, na sidhani kama VAR yenyewe itaweza kuonekana viwanja vyote vitakavyochaguliwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hili nadhani mkufunzi anaweza akalijibu vizuri zaidi kuliko mimi.
Sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikilalamikiwa sana ni upande wa mareferees. Ni kwa namna gani unaamini kwamba uwepo wa VAR au kutumika kwa VAR katika ligi yetu kunaweza kupunguza walau yale malalamiko ambayo mashabiki wamekuwa wakiyatoa?
Naamini kabisa kwamba tutapunguza kwa kiasi kikubwa, sio yote, kwa sababu hata wenzetu huko malalamiko saa nyingine hiyo hiyo nani hii VAR ina rule, lakini unakuja kuona hapana, VAR imekosea.
VAR.
Kwa hiyo areas za muhimu sana ambazo VAR nadhani itaweza kutusaidia ni areas za offside, ambayo hizi zimekuwa na utata sana, na kutoa pigo la penalty. Pia hizi ni areas ambazo nadhani VAR inaweza ikatusaidia sana. Ukumbuke sio kama kila rafu pale uwanjani inakuwa detected na VAR, hapana. Kuna areas maalum na fouls maalum ambazo VAR inaweza ikamwita referee ikamwambia hebu angalia. Lakini hili mkufunzi mkimuuliza atawapa majibu mazuri zaidi.
Mwenyekiti, kulitoka na taarifa mapema sana kabla ligi haijaanza kutakuwa na matumizi ya VAR, lakini baadaye ikaja kutenguliwa ile kauli kutokana na maandalizi yatakuwa nayo. Pengine msukumo wetu sisi kama Tanzania ni upi, tukizingatia nchi nyingi za Afrika matumizi ya VAR ni machache sana? Sisi msukumo wetu ni upi? Kukua kwa soka letu, ligi yetu, ama ni nini?
Ya, msukumo, mnajua tumepata favors nyingi sana kutoka FIFA. Na hizi zimetokea kwa sababu soka letu limepanda. Na hata juzi tu hapa mmeona tumeruka nafasi 6.
Kwenye viwango vya FIFA.
Kwa hiyo watu huenda pia FIFA huenda pia kwa watu ambao wanaona kwamba yale wanayoyahubiri yanafanyiwa kazi, na sisi tumejitahidi sana kuyafanyia kazi, na ndio yaliyosukuma kwamba tuweze kupata hii VAR.
Miongoni
Na pengine mwenyekiti, kulikuwa na wanafunzi ambao walikuwa wanajifunza, kwa maana wale marefa walikuwa, kulikuwa na darasa la VAR siku za hivi karibuni, na mkufunzi alisikika akisema kwamba ameridhishwa na jinsi ambavyo wameweza kujifunza na ameona kabisa ni watu ambao wanaweza kawaleta vitu vizuri kwenye ligi.
Ndio. Ndio.
Ni kitu gani ambacho kinakwaza hasa kwa hawa ambao wamekuja FIFA kuruhusu kutumika VAR kwa sasa hivi?
Kwanza uelewe kama wamesema marefa wetu wamefanya vizuri katika hayo mafunzo, uelewe kwamba sisi tunao marefa wazuri. Lakini kwa nini wanakuwa wanaharibu mechi? Ndio hiki tunakitafuta Kiweze kutusaidia ili kuweza kuwaweka sawa hawa watu. Lakini pamoja na hiyo ujio wa VAR ndio utatusaidia wale kujifunza zaidi. Makosa ambao wanaona wao wamepatia kumbe sio sawa sawa, atajifunza. Lakini niseme kwamba kuchelewa ni kama nilivyosema, kuna process ya kufanywa. Na ndio hiyo kutrain watu. Kwanza una train trainers, alafu unakuja kutrain marefari wenyewe na mwishowe kupata hii approval ambao hawa watu sasa ndio ni kama tuko kwenye stage ya mwisho, kwa sababu baada ya hapa ni kuwa train tu marefari ambayo sitegemei kwamba ni kitu cha kuchukua mwezi mmoja, itachukua muda kidogo, na kwa hiyo kwa kuanza hatutaanzia season hii.
Mdhamini wakati analeta vifaa vya VAR alionyesha matamanio ya kwanza hata msimu huu pengine ingetumika, na wengine walitegemea pengine hata michezo hiyo mikubwa ya Simba na Yanga pengine ingetumika hiyo VAR, lakini haikutumika. Pengine msimu huu tutegemee kwamba hakitakuwepo kabisa VAR, au zoezi likikamilika inawezekana ikatumika pia.
Kwanza mdhamini alileta hii akijua kwamba kuna taratibu za kufuatwa. Sidhani kama, manake hakuna hata siku moja ambayo nimepokea simu kutoka kwa mdhamini akiniuliza kwa nini hatuanze VAR. Kwa hiyo ukimya wake ulituonyesha wazi kwamba anajua kwamba kuna taratibu za kufuatwa na mpaka mwishowe tuidhinishwe ili tuweze kuanza. Lakini kwa hali ilivyo, si kweli kwamba tunaweza kutumia msimu huu. Hatuwezi kutumia msimu huu. Labda naweza nikasema labda tukija kuanza labda ngao ya hisani ndio tutaanza kutake off huko. Lakini yote yatategemea na wakufunzi wetu watakapofanya kazi yao na kuwatayarisha marefa wote ambao watahusika kwenye mambo ya VAR.
Kwa upande wa serikali nao waliahidi kuleta VAR yao mara baada ya mdhamini Azam kuonyesha ameshaanza kupiga hatua. Vipi kwa upande wa serikali VAR yao imeshafika, na kama bado haijafika mipango ikoje? Kwa sababu inakuja kwenye bodi ya ligi na ligi yenyewe mtakuwa mnajua taratibu na nini ambacho kinaendelea.
Ya, mipango ya serikali nyingine iko kama ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wewe unamuomba kitu, usitegemee utapata hapo hapo. Ana muda na wakati amekupangia kwamba leo neema nitamshushia huyu. Kwa hiyo serikali ni kama hivyo pia. Kuna mipango mingi ya kufanywa. Pengine walikuwa tayari waweze kufanya hicho kitu, lakini vikatokea vitu ambavyo ni muhimu zaidi kufanywa kabla ya hii. Hatusemi kwamba hii VAR wameiona si ya muhimu, lakini kuna vitu vingine vya maendeleo vya muhimu ambavyo serikali wanaviangalia. Sasa kwa nini wamechelewa? Tutasubiri tu tupate jibu kutoka kwao, kwa sababu kitu tutakachouliza sisi ni kwamba ile nia ipo, na kama nia ipo basi tunajua tu siku yoyote watafanya, na kwa vile ndani hii mdhamini hapa ameonyesha njia, na imani kabisa na wao watavutika na kuweza kusapoti hiki kitu.
Sawa, miongoni mwa ligi chache hapa barani Afrika ambazo mechi zao zinaonyeshwa full ni ligi yetu ya NBC. Kwa hilo nawapongeza, lakini pia nataka kufahamu ninyi kama viongozi ni kwa namna gani mnahakikisha kwamba mabadiliko haya ya teknolojia na matumizi ya teknolojia kwenye mpira yanazidi kuipush zaidi ligi yetu kuwa miongoni mwa ligi bora zaidi.
Sahihi. Ya, ndio kama hivi tena ambavyo FIFA wanatukumbuka na kuweza kutusaidia katika mambo kadhaa. Ya, majuzi hapa kulikuwa na seminar ya management ambayo yote ni kutujengea uwezo wa viongozi wetu na club kwa ujumla. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba hii itaweza kutusaidia kuipeleka ligi yetu mbele.
Maandalizi haya ya VAR mnayoanza nayo, viongozi wa vilabu wanajua kinachoendelea kwenye bodi ya ligi?
Kila kitu, mimi ndio mwakilishi wao. Kwa hiyo utegemee kwamba wanapata taarifa. Kwa hiyo hii taarifa wanayo na wanajua. Wanangojea tu siku ya kutake off.
Shukrani.
Maliza sasa na mashabiki wa soka letu, kwa maana mashabiki wanaofuatilia ligi yetu na wanaitakia mema ligi yetu na kuiombea izidi kuwa bora zaidi.
Zungumza nao mashabiki ambao wamekuwa wakiiunga mkono na wakifuatilia ligi yetu, zungumza nao, unawaambia nini sasa neno la
Hebu rudia. Ya, mimi kwanza niwashukuru sana wapenzi wetu wa mpira. Hawa wamekuwa ni chachu ya sisi kufanya vizuri. Yeah, ukiona ligi yetu inasifiwa iko bora, ujue ni kwa sababu ya wao. Ukiona watu wanakuja shangaa dabi yetu ni kwa sababu ya wao. Huwezi ukashangaa dabi alafu kwenye kiwanja umekuta kuna watu 2,000, 3,000.
200
Kwa hiyo wapenzi, ninasema kwamba tuna jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba hawa wapenzi wetu wanazidi kufurahi. Na kufurahi sasa ni kama hivi tunaleta VAR ambao hawataumia tena mioyo yao kwa maamuzi mabovu. Maamuzi mabovu yapo kweli, na mimi na kamati yangu ya uendeshaji tumejitahidi sana kwa discipline waamuzi, lakini kama unavyojua dunia nzima kuna jela. Na jela maana yake kwamba watu wanaofanya makosa ndio waadhibiwe kule, lakini makosa yanaisha, hayaishi.
hayaishi.
Kwa hiyo bado tutaendelea kuongea nao, ni binadamu wanaelewa, na mtu kama anajua kwamba wajibu wake katika mpira ni upi, nadhani atachezesha vile ambavyo anatakiwa kufanya. Tunao marefa wengine kweli wana maudhi, lakini kuna wengine ambao ni bora na ambao wanaonekana mara kwa mara wakichezesha michezo mikubwa, na wengine kuweza kulalamika kwa nini huyu, lakini kabla hujajiuliza kwa nini huyu, muangalie mwenzio kazi anayoifanya. Hawezi tu kupendwa bure bure. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba mashabiki wetu hiki kitu tunachokileta kitawajenga zaidi kwa furaha kuona kwamba sasa haki itatendeka. Leo wewe ulitegemea Yanga angefungwa goli 3 na Tabora, lakini imefanyika. Hii ni kuonyesha ligi yetu ya msimu huu ni ngumu sana, na kama ni ngumu, tunahitaji nyenzo zaidi za kuweza kutusaidia kuhakikisha mpira unachezwa vizuri.
Shukrani sana mwenyekiti.
Shukrani sana mwenyekiti.
Asante.